Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nipende kuwakaribisha katika sabato hii ya leo ambapo tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Basi kabla hatujajifunza, hebu tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, Baba unayetupenda, asante kwa ulinzi wako wa pekee. Asante, umekuwa pamoja nasi, umetulinda na kutuongoza hata tumefika katika sabato yako hii ya leo takatifu. Jina lako litukuzwe. Baba, tunashukuru kwa kadiri ambavyo unazidi kutuepusha na ila za yule mwovu njiani, umetuongoza salama. Tumefika hapa kwa neema yako na kwa ulinzi wako Baba, jina lako litukuzwe.
Amina.
Tunakusihi utusamehe pale ambapo Baba tumepungua, pale ambapo hatujatekeleza yaliyo majukumu yetu. Na leo Baba, tunahitaji kusikia sauti yako, tunahitaji kuponywa mioyo yetu, tunahitaji Baba ukanene nasi tena katika asubuhi hii ya leo.
Amen.
Ukiunena na kila mmoja msikilizaji wako, umbariki kila mmoja, kila ambaye anahitaji kubarikiwa. Tunahitaji Baba ukaguse mioyo yetu kwa namna ya pekee katika asubuhi ya leo.
Amen.
Naalika uwepo wa malaika zako watakatifu, uwepo wa Roho wako Mtakatifu akatuongoze akili zetu, akafunue fahamu zetu, tukaelewe kile ambacho Baba umekiandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo.
Amen.
Tumaini letu ya kwamba utakuwa pamoja nasi, tumaini letu ya kwamba utatuongoza na kutulinda na kutupatia neno lako la uzima, kwani tumeomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Basi somo ambalo leo tutakwenda kuliangalia ni somo ambalo litaelezea yale ambayo tutaenda kukutana nayo huko mbele ya safari, na somo hili tutaenda kuzungumzia sana katika kisa cha kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Tutaona somo linalosema mashutumu kwa watu wa Mungu. Tutaandika tu hapa mashutumu kwa watu wa Mungu. Tutaangalia mashutumu kwa watu wa Mungu. Sasa msomaji, tutakwenda kusoma kwa haraka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21 fungu la kwanza. Hebu tusomee hapo kama umefika.
Biblia Takatifu inasema, ikawa baada ya hayo, Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina. Ishia hapo. Tunaambiwa kwamba kulikuwepo na mtu anaitwa Naboth. Alikuwa na shamba lake la mizabibu karibu na nyumba ya kifalme ya mfalme Ahabu. Endelea fungu la pili.
Fungu la pili inasema, Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi.
Ndiyo. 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 Ehe, tunaambiwa kwamba mfalme Ahabu akamwendea huyu Naboth aliyekuwa na shamba la mizabibu, akamwambia, naomba unipatie shamba lako kwa sababu lipo karibu na nyumba yangu, halafu nitakubadilishia, nitakupa shamba lingine la mizabibu ama nitakupatia fedha kwa malipo ya shamba lako lilivyo. Endelea, utasoma kwa haraka mpaka fungu la 10, halafu tutaenda kutafakari hapo.
Au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Ndiyo.
Naboth akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika, kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula.
Ndiyo.
Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula?
Ndiyo.
Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu.
Ndiyo.
Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli?
Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli.
Ndiyo.
Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Fungu la 9.
Ndiyo.
Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Fungu la 9 limeisha.
Nenda na la 10.
10 anasema, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe.
Aha. Sasa hapo ndipo tutaangalia tafakari yetu. Tutaoneshwa jinsi gani hichi kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kilielezea mambo ambayo pia sisi tutakwenda kukutana nayo. Kile ambacho ndugu yetu Naboth amekutana nacho na mashutumu ambayo alishutumiwa, ndiyo mashutumu hayo mawili watu wa Mungu pia katika jaribu ambalo liko mbele yetu tutakwenda kukutana nalo. Lakini tutaona kwamba muunganiko wa mfalme Ahabu na Yezebeli ndio ulisababisha watu wa Nabothi auawe. Ndipo tutaona pia leo muunganiko wa Ahabu wa leo pamoja na Yezebeli wa leo ndiye atakayesababisha watu wa Mungu waingizwe katika shida. Na wote hawa watatu wanachopambania ni shamba la mizabibu. Pia tutaliona kwa namna gani ili shamba la mizabibu ndilo litakalo wafanya watu wa Mungu waingizwe katika shida. Kwa hiyo sasa tutaenda kuangalia huyu Nabothi anayetajwa hapa, tutalinganisha kisa na kisa katika Biblia. Nabothi ambaye pia anatajwa hapo, utasoma pia katika kitabu cha, tuone pia katika kitabu cha Ufunuo 13. Hebu nenda Ufunuo 13, tutaangalia hapo kile ambacho watu wa Mungu watakwenda kukutana na jaribu ambalo tutakwenda kukutana nalo. Ufunuo 13, nisomee fungu la 15.
Ufunuo 13:15 anasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Tunaambiwa kwamba tunakwenda katika jaribu ambalo utapitishwa habari ya kusujudia sanamu ya mnyama, na wale ambao watakataa watawekwa katika kipimo cha kuuawa. Sasa hili jaribu, wale ambao watakataa kwa leo ndio tutalinganisha na Nabothi wa leo. Sasa tungelinganisha visa, lakini naona muda utakuwa ni mdogo zaidi. Hebu tusomee kwanza Mathayo 14. Kimbia kwenye Mathayo 14, soma mstari wa ule wa 6.
Mathayo 14 mstari wa 6 inasema, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Ndiyo. Amina. Nenda mpaka 9.
Anasema, naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Fungu la 9.
Ndiyo.
Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe.
Ndiyo. Nenda fungu la 10.
Fungu la 10 anasema, akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani.
Ndiyo.
Kichwa chake kikaletwa katika kikombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye.
Amina. Tunaambiwa kwamba pia Mfalme Herode wakati ilifika birthday yake, na yeye alifanya kitu kimoja ambacho kwa sababu ya binti ambaye alimpendeza, na huyu binti alikuwa anaitwa Salome. Huyu binti alicheza mbele ya mfalme. Baada ya kucheza alimpendeza Herode, na Herode alichokitaka kwa binti alimwambia omba zawadi. Yule binti alikuwa akimsikiliza huyu mama yake. Alikuwa akimsikiliza huyu mama yake. Kwa hiyo aliomba ushauri, na huyu mama Herodia alikuwa akimchukia Yohana Mbatizaji. Kwa sababu gani alikuwa akimchukia? Yohana Mbatizaji alikuwa akizungumza ukweli. Kwanza Yohana Mbatizaji alimkemea Herode kwa sababu ya kumuoa Herodia kinyume na sheria, kwa sababu kana kwamba alimnyang'anya mwenzake. Kwa hiyo ile kumkemea Herodia alimchukia sana Salome. Kwa hiyo ilimfanya aweke kisa cha kutaka kifo cha huyu. Alipopata fursa, Herodia akamshauri Salome akauawa.
Kwa hiyo huyu anayetajwa Herodia huku ndiye ambaye tutamuona ndiye huyu Yezebeli, lakini tutamuona pia huyu Yohana Mbatizaji ndiye huyu Nabosi. Huyu Herode anayetajwa hapa ndiye huyu Ahabu. Lakini tutaona kile ambacho walikuwa huu muungano wote ambao walifanya wote ulikuwa unaenda kuwatesa watu wa Mungu. Kwa hiyo kile ambacho jaribu ambalo tutakwenda kukutana nalo la kusujudia sanamu ya mnyama litaleta muungano. Hii sanamu ya mnyama inayotajwa ni muungano kati ya serikali na nini na kanisa. Kwa hiyo serikali inapoungana na kanisa, na katika huu kisa chetu hii Ahabu ndio anawakilisha serikali zote. Serikali zote zitakapoungana, serikali kimsingi haingilii sana mambo ya dini, kwa sababu wenyewe wakiona kwamba wamekwama mambo ya dini wanakuwa wanaishia tu. Kama tumeona Ahabu alipotaka shamba la mizabibu, na shamba la mizabibu linalotajwa hapa ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo serikali anapotaka kuingilia mambo ya kanisa, akiona kanisa lina msimamo mkali, anashindwa kuingilia kwa sababu yeye hahusiani sana mambo ya dini. Lakini katikati hapa anakuja mtu mmoja anaitwa Yezebeli. Huyu tutamwangalia kwa kina sana. Huyu Yezebeli ndiye aliyemshauri Ahabu kwamba wewe usikasirike wala usikunje uso, mimi nitakupatia hiyo shamba unalotaka, mimi nitakupatia, kwa sababu aliona hili kanisa ama hili shamba la mizabibu lilikuwa linastawi, lilikuwa zuri na lilikuwa likifanya mambo mengi sana na kinyume na serikali. Kwa hiyo alipenda kulichukua hili ama pengine hata aungane nalo ili mambo ambayo alikuwa anaona kwamba huenda anakemea yastopishwe, lakini kustopisha kimabavu serikali ilikuwa haitaki. Lakini huyu Yezebeli sasa ambaye tutamuona zaidi kwa kina, huyu Yezebeli ndiye ambaye alifanya ushawishi kwa Ahabu na muungano potofu, na ndiyo ambaye alisababisha Nabosi auawe. Na tumeona kwamba Nabosi aliuawa kwa kosa ambalo ni la uongo, la kusingiziwa. Aliambiwa wanyanyuliwe mashahidi wawili wa uongo ambao watasema kwamba Nabosi amemtukana mfalme, lakini pia amemtukana nani? Mungu. Hili hicho ndio tutakachoenda kuona, na wale ambao watasimama imara mpaka mwisho, wale ambao tunatarajia kwenda katika kufunga historia ya ulimwengu, tutakutana na hayo mashutumu mawili ya watu wa Mungu. Tutashutumiwa kwanza kumtukana Mungu, lakini pia tutashutumiwa kumtukana mfalme. Na ndipo hii ahadi ya kwamba wale ambao watagoma kusujudia sanamu ya mnyama watawekwa kwenye kipimo cha kuuawa, na wengine Mungu ataruhusu kuuawa. Sasa hebu twende Wafalme wa Pili 9 tumuone tabia ambayo alikuwa nayo Yezebeli, alafu tutamuona leo Yezebeli huyu anawakilisha ni nani, ili watu wa Mungu tusiwe na mashaka tunapojua huyu Yezebeli ni nani. Wafalme wa Pili 9. Wafalme wa Pili 9, tutaangalia Wafalme wa Pili 9 fungu la 22. Tusomee fungu la 22, anasemaje?
Wafalme wa Pili 9 mstari wa 22 inasema, ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, Je, ni amani Yehu?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, ni amani?
Ehe.
Yehu akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi?
Yehu akajibu, Yezebeli tunaambiwa alikuwa na tabia hizi, alikuwa na tabia ya uzinzi, lakini alikuwa na tabia ya uchawi. Lakini hebu tuone kabisa kwamba tunapozungumzia Yezebeli, nimesema kwamba tunamzungumzia pia Herodia. Sasa Herodia ni mwanamke katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 23 inataja kwamba mwanamke ni kanisa. Mafungu mengine pia utakuwa unayasoma, anataja kwamba mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo anapotajwa huyu Yezebeli, anapotajwa Herodia, anapotajwa Yezebeli, linatajwa ni kanisa, kanisa ambalo tumeambiwa kwamba ni mzinzi, lakini pia ni nani? Ni mchawi. Ndio ilikuwa tabia ya Yezebeli. Lakini pia hebu tuone pia tabia ambayo alikuwa nayo. Twende kitabu cha Naumu. Nenda kitabu cha Naumu, kitabu cha Naumu 3 mstari wa 4. Tusomee hapo. Kitabu cha Naumu.
Naumu ngapi?
Nahumu 3 mstari wa 4.
Naumu 3:4 inasema, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Anasemaje? Ndiyo. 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 Amina. Tunaambiwa pia Yezebeli ambaye tumeambiwa ni mzinzi na mchawi, lakini kwenye Nahumu tunaambiwa kwamba kwa sababu ya huo uchawi wake sasa na uzinzi, na anatajwa kwamba ni bibi wa uchawi na ukahaba. Kazi yake yeye ni kuuza mataifa. Kazi yake ni kuuza mataifa. Anauzaje mataifa? Tumeonyeshwa hapa Yezebeli alipoungana na Ahabu. Ahabu alipoambiwa kwamba subiri, mimi nitakupa shamba, Ahabu hakufikiria kwamba Yezebeli atatumia njia gani, kwa sababu yeye mwenyewe alienda, Naboth hakukubali kwa hiari yake kumpatia lile shamba. Kwa hiyo alipomwambia wewe usijali, nenda ukale tu, mimi nitakupatia shamba. Ahabu hakufikiria hilo shamba Yezebeli atalichukua kwa namna gani. Angejiongeza tu kwamba huyu mke ambaye ananiambia atanipatia hili shamba atatumia njia gani? Kumbe anachokifanya ni kuuza mataifa. Na anatumiaje kuuza mataifa? Nenda kitabu cha Ufunuo 17. Anatajwa anauza mataifa, lakini kwa njia gani anaitumia? Ufunuo 17 anza fungu la kwanza utaenda mpaka fungu la 5 ama la 6 hapo utaenda.
Ufunuo 17:1 anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Ndiyo. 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 Akasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Amina, naendelea.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, fungu la 5.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa
Ndiyo. Limeandikwaje?
siri,
Ndiyo, jina la siri limeandikwaje?
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na nini? Na machukizo ya nchi. Fungu la 5 sasa, nenda fungu la 6. Tuambiwe anayauzaje mataifa? Anatumia mbinu gani kuyauza mataifa? Anatumia mbinu gani kuchukua shamba la mizabibu la Naboth, kuchukua shamba la mizabibu la watu wa Mungu, kuchukua kanisa la Mungu na kulipeleka kwa Ahabu? Anatumia njia gani? Kuchukua kichwa cha Yohana Mbatizaji, anatumia njia gani? Fungu la 6 anatajwaje?
Fungu la 6 anasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Amina. Anatajwa huyu mwanamke Yezebeli, ama anatajwa kahaba mzuri, ama anatajwa bibi wa mambo ya uchawi, ama anatajwa mama wa makahaba. Fungu la 6 la Ufunuo 17 anatajwa kwamba amelewa kwa damu ya watakatifu, lakini na kwa mashahidi wa Yesu. Ndipo ndicho ambacho huyu mama amelewa. Hiyo damu ya watakatifu inamaanisha nini, msomaji?
Naam.
Nenda kitabu cha Pambano Kuu. Chukua kitabu cha Pambano Kuu, tusomee ukurasa wa 320. Tusomee ukurasa wa 320 kitabu cha Pambano Kuu. Tusomee ukurasa wa 320.
Kiswahili au Kiingereza?
Kiswahili.
320 Kiswahili, nimefika hapo.
310, 319, anza ile aya inasema Babeli, Ufunuo Babeli hiyo, anza aya ya ngapi hiyo ya chini chini hapo?
Inasema mwanamke Babeli wa Ufunuo 17 anaelezwa kama amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Mwanamke Ndiyo. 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 Ameandikwaje? Ndiyo. Ndiyo.
Nabii anasema, nilimwona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Anasemaje? Nabii alimuona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu kama tuliambiwa hapa.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Ndiyo.
Babeli pia inaelezwa kuwa mji ule mkuu unaotawala juu ya wafalme wa dunia, mamlaka ambayo kwa karne nyingi sana ilidumisha utawala wa kidikteta juu ya watawala wa mataifa ya Kikristo ni Rumi.
Ndiyo. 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 Ni Rumi. Kumbe tunaambiwa hii mamlaka ambayo inatajwa hapa, mamlaka ambayo ni inawakilishwa na Yezebeli, mamlaka ambayo imelewa kwa damu ya watakatifu, mamlaka ambayo inatajwa hapa kwenye Mathayo 14, Mathayo 14 inatajwa hapa, Mathayo 14 inayotajwa hapa, kumbe inatajwa ni Rumi kwa sababu ni mamlaka ambayo imedumisha mamlaka yake ya kidikteta kwa karne nyingi. Endelea msomaji.
Anasema rangi ya zambarau na nyekundu, dhahabu na kito cha thamani na lulu vinaonyesha picha ya wazi ya utukufu na zaidi ya fahari ya kifalme iliyojifanyia kwa kiburi na majivuno ya askofu wa jimbo la Roma.
Anasemaje? Ndiyo. Ndiyo. I say, ngoja stop hapo.
Na
Anasema ile picha ya kuvikwa, amevikwa mavazi ya zambarau na kito na lulu na madini ya thamani, inawakilisha majivuno ya kiburi. Unakumbuka hapa msikilizaji, Ahabu alipokasirika akakosa lile shamba, huyo Yezebeli akaja akauliza, wewe unamiliki ufalme kweli? Sasa subiri, mimi nitakupatia. Kiburi ambacho alikuwa nacho, akaenda kunyang'anya shamba kwa njia gani? Tumeambia kwamba kwa njia ya kumwaga damu kwa mashahidi wa Yesu, kwa njia ya kuwachinja kama alivyofanya Yohana Mbatizaji. Lakini hicho kiburi kinawakilishwa na kile ambacho amejifanyia askofu mkuu wa Rumi, ambaye kwa leo tunamuita ni nani? Ni Papa. Huyu ndiye askofu wa Rumi. Na tunapotaja Rumi, wapendwa, tunawakilisha mamlaka ya Papa au mamlaka ya kanisa Katoliki. Endelea msomaji.
Anasema na hakuna utawala mwingine wowote unaoweza kuelezwa kwa usahihi hivyo kulewa kwa damu ya watakatifu kama kanisa hilo ambalo lilitesa wafuasi wa Kristo kwa ukatili wa kutisha.
Ndiyo. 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 Amina, ishia tu hapo. Tunaambiwa kwamba hakutakuwa na mamlaka nyingine kwenye hii dunia itakayoelezwa vizuri kwa kupatana na Ufunuo 17 ambayo imeelewa kwa damu ya watakatifu, isipokuwa ni mamlaka moja tu, mamlaka ya Rumi, mamlaka ya Papa, mamlaka ya kanisa Katoliki. Kwa sababu gani? Ndiyo mamlaka pekee ambayo ilidumisha kuwatesa kwa ukatili wa kutisha watakatifu wa Mungu, na huko ndiko kulewa kwa damu ya nini? Ya watakatifu.
Ya watakatifu.
Huyu ndiye ambaye anatajwa ni Yezebeli, anatajwa ni mzinzi na mchawi. Kwa sababu gani anatajwa kwenye uzinzi? Yeremia 3:20, tusomee hapo. Kwa sababu gani anatajwa ni mzinzi? Kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 20. Anatajwa ni uzinzi gani ambao anaufanya huyu mwanamke ambaye anaitwa bibi wa mambo ya uchawi ama mzinzi. Tusomee msomaji.
Biblia inasema hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana, e nyumba ya Israeli, asema Bwana.
Anasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Amina. Kumbe uzinzi ambao unatajwa hapa ni kanisa kutoka kumwacha Mungu, kumwacha Kristo ambaye tumeonyeshwa hapa kwenye Waefeso kwamba Kristo ndiye mume wa nini? Wa kanisa, na ndiye ambaye anapaswa kusikilizwa katika mafundisho yote. Kwa hiyo kanisa linapotoka kuacha kumsikiliza Kristo na kusikiliza wengine, hiyo inahesabika ni nini? Ni uzinzi. Kwa hiyo ndio huu ambao uzinzi unaotajwa hapa wa huyu mwanamke kahaba, uzinzi wa kanisa la Roma, uzinzi wa mamlaka ya Papa, kumwacha Mungu na kuzini na nini? Na miungu mingine. Lakini pia tumetajiwa hapa kwenye Naumu kwamba huyu mwanamke anazini na anapotosha mataifa. Kwa sababu gani? Hebu tusomee Ufunuo 18 fungu la 3. Njia gani pia ambayo nyingine anaitumia? Na wafalme wa nchi tunaambiwa wamezini naye. Kwenye Ufunuo 17 hapa tumesomewa fungu la 2. Wafalme wa nchi wamezini naye. 18:3 anasemaje?
Anasema Ufunuo 18:3, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Anasemaje? Ndiyo. Amina. Kwa nguvu za kiburi chake. Kwa hiyo tunaambiwa wafalme wa nchi wamezini naye na watu wa mataifa yote wamefanya uasherati naye. Wamefanya naye nani? Huyu Yezebeli. Na huyu Yezebeli tumeambiwa ni mtu ambaye alikuwa anawakilisha mamlaka ya Rumi kama tulivyosomewa hapo.
Mamlaka ambayo imedumisha ukatili wake kwa karne nyingi za kuwatesa watakatifu. Na tunaambiwa hata wafalme, hata wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Hata hapa tumeona Ahabu alipata mali kwa nguvu ya kiburi cha nani? Cha Yezebeli, ambaye ni kanisa leo la Rumi. Kwa hiyo mataifa ya nchi ambayo yanawakilishwa na Ahabu hapa, mataifa ya serikali za ulimwengu ambazo zinawakilishwa hapa na zinawakilishwa na Ahabu zitapata mali kwa nguvu za kiburi cha mfalme, cha nguvu za kiburi cha askofu wa Roma. Wamezini naye kwa namna gani? Tunaambiwa kuzini huku kunapotajwa si kuzini kimwili, inawezekana ikawepo na hiyo, lakini kuzini kunapotajwa hapa ni kupatana na sera za mamlaka ya Yezebeli. Yezebeli alipoenda kuchukua shamba la Naboth kwa kumuua Ahabu, hakuoji, alipatana naye, naye akaenda kumiliki nini? Akaenda kumiliki shamba bila kuhoji kwamba umelipataje, umefanyaje. Kumbe alilichukua kwa kufanyaje? Kwa kumuua huyu nani? Kumuua Naboth. Lakini hata Herode, huyu Herodia ingawa alihuzunika, lakini alimsikiliza Herodia, hakusema hapana, hatupasi kuua, lakini alipatana naye wakaenda kumchinja nani? Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo tunakwenda pia kwenye jaribu ambalo watu wa Mungu Waadventista wa Sabato wa kweli ndio wanawakilishwa hapa na huyu Naboth. Waadventista wa Sabato wa kweli wataingizwa kwenye jaribu la ambalo litagharimu hata maisha yetu yatawekwa kwenye hatari ya kuangamizwa. Kwa sababu gani? Kuna mapatano kati ya Ahabu na Yezebeli, na hayo mapatano wanataka kanisa la Mungu, kanisa la kweli lipatane na sera za Ahabu na nani? Na Yezebeli. Kwa hiyo kukataa kuingiza sera za Ahabu na Yezebeli katika kanisa la Mungu kutagharimu wale Waadventista wa Sabato wa kweli. Hapa hatuzungumzii kama dhehebu, hatuzungumzii kama dhehebu kwa ujumla, tutazungumzia Naboth mmoja mmoja ambaye alisema huu ni urithi wa baba yangu. Hata sisi tunategemea kurithi ile ahadi, tunategemea kurithi ile ahadi ya Ibrahimu kama ilivyoelezwa pia kwenye kitabu cha Wagalatia 3:19 imetajwa kwamba na sisi tunatarajia ile ahadi ya nani? Ya Ibrahimu, urithi wa ahadi ya uzima wa milele. Kwa hiyo wale ambao wanashikilia kwamba hii ni ahadi yetu, tumeambiwa tuitunze mpaka mwisho. Hebu tusomee Ufunuo 3:11. Tumeambiwaje na Mungu? Ufunuo 3:11.
Kitabu ni cha Ufunuo 3:11.
Ndiyo.
Biblia Takatifu
Inasemaje?
inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Mungu ametuambia, Yesu anatuambia shika sana ulichonacho, asije mtu akatwaa taji yako. Kwa hiyo Nabothi alilielewa hilo. Mungu ameniambia nishikilie ili shamba la mizabibu, nilitunze na kulisafisha, nilishe hawa kondoo, nisimwachie mtu yoyote akawachukua. Kwa hiyo wote watakaosimamia huu msimamo na kuitunza hii imani ya kweli, wasimwachie Yezebeli, wasimwachie Ahabu ili achukue msimamo wa kanisa. Watawekewa mashutumu mawili ambayo pia tutaona mjumbe wa Mungu Ellen White aliyataja kwa usahihi kabisa kwamba moja, huu muungano wa serikali na nini na kanisa. Ili kanisa limedai kwamba linamcha Mungu, lakini kimsingi si kanisa la Mungu. Hebu tusomee haraka hapo Ufunuo 3:9. Anatajwa hapa ni nani?
Kitabu ni cha Ufunuo 3:9.
Ndio, tuonyeshe kwamba huyu Yezebeli ni nani, huyu ni kanisa la nani? Ufunuo 3:9. Tuambie.
Anasema, tazama nakupa walio sinagogi la Shetani, la Shetani.
Ndio. Sinagogi la nani? Alafu wao wanajiitaje?
Anasema wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Lakini ni waongo. Kumbe lenyewe wanajiita ni sinagogi, wanajiita ni Wakristo, lakini Ufunuo, shahidi mwaminifu ametuambia hilo ni sinagogi la Shetani, ambako makao yake makuu ni yanatajwa kwamba ni wapi? Ni Vatican. Hii mamlaka ya Yezebeli au mamlaka ya Yezebeli au mamlaka ya kahaba mzuri, bibi wa uchawi, mamlaka yake pale anatajwa pia. Tusomee 2:12, anatajaje? 12:2 Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo 12:2 nasema
2:12, sorry, 2:12 anasemaje?
2:12 Ufunuo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Ndiyo. Pergamo. Andikaje? Amina. Ndiyo.
Anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ni wapi? Pergamo anaambiwa unapokaa kwanza kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini pia ndipo shetani alipo. Kwa hiyo kwenye mamlaka ya hii ya Yezebeli, kwenye mamlaka ya kanisa la Roma, kwenye mamlaka ya Papa, mamlaka ya Vatikani, kwanza hapa ndipo shetani anapoishi, lakini pia kiti chake cha enzi ndipo kilipo, ambacho hicho kiti Ufunuo 13 fungu la 2 tunaambiwa kiti hicho kilitoka kwa shetani akampatia nani? Akampatia huyu mfalme wa Papa, mfalme huyu wa ulimwengu ambaye moja anazini na mataifa, moja anadanganya mataifa, kwa sababu tumeambiwa hapo wanajiita ni sinagogi la Wayahudi, lakini ni waongo, wanadanganya tu, wanachukua mali kwa njia ya kuua, kwa njia ya kuua kina Nabothi, kwa njia ya kuwaua Waadventista wa Sabato wa kweli na kulipotosha kanisa na kuliangamiza na kuweka watu ambao watakuwa sio wale ambao wanashikilia urithi wa baba zetu, urithi wa kina Ibrahimu ambao Mungu aliwaahidi urithi wa uzima wa milele. Wanaweka watu ambao watapotoa kanisa, wanaweka watu ambao hawana msimamo kama kina Herode, kina Herode ambao wanasimamia ukweli na kuukemea. Hebu msomaji, nenda kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote.
Naam, naam.
Nenda kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, tutakwenda kuona sasa huku tunakoelekea wale ambao watasimamia ukweli, na kimsingi tuambie hapo kwamba ni nani ambaye ataingizwa kwenye jaribu. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 582 Kiswahili, ukurasa wa 582 Kiswahili, utaanza aya yake ya 3. Tutaenda kuonyesha kwamba ni nani ambaye ataenda kujaribiwa, ni nani ambaye atawekwa aamue kwamba ajaribiwe, ni nani, kwamba kuna kikundi maalum au ni nani. Tusomee hapo.
Inasema vita dhidi ya sheria ya Mungu,
Anasemaje? Vita dhidi ya sheria ya Mungu inafanyaje?
iliyoanzishwa mbinguni itaendelezwa mpaka mwisho wa wakati.
Ndiyo, ndiyo.
Kila mwanadamu atajaribiwa.
Kila mwanadamu atajaribiwa. Huyu anayeitwa mwanadamu ni lazima afanyeje? Ajaribiwe, yaani isipokuwa wale ambao sio wanadamu. Endelea msomaji.
Kutii au kutotii ndilo jambo ambalo ni lazima liamuliwe na ulimwengu wote.
Ndiyo, ndiyo,
Watu wote wataitwa ili wachague kati ya sheria ya Mungu na sheria za wanadamu.
Ndiyo.
Hapa ndipo mstari unaogawanya utakapochorwa.
Ehe.
Utakuwa na makundi mawili tu.
Makundi mawili tu. Ehe.
Kila tabia itaendelezwa kikamilifu na wote wataonyesha kama watakuwa wamechagua upande wa utiifu au wa uasi.
Ehe. Upande wa watu wote tutaingizwa kwenye jaribu. Kwa hiyo mpendwa, tunapotazama, tunapojifunza hichi kitu, tunapoambiwa kwamba watu watashurutishwa kusujudia sanamu ya mnyama ama uwawe, wanadamu wote tutajaribiwa, na kila mmoja ni lazima aamue ama asimame kwenye sheria za Mungu ama sheria za nani? Za wanadamu, ama aamue kushikilia msimamo wa Mungu wa Nabothi, ama aamue kushikilia msimamo wa Yezebeli. Kutakuwepo na makundi mawili tu, katika kundi la wanaoasi ama kufanyaje, wanaotii sheria za Mungu. Endelea msomaji.
Anasema halafu ule mwisho utakuja.
Anasemaje? Ishia tu hapo. Anasema mpaka watu wote tuamue ndipo mwisho uje. Kwa hiyo ule mwisho ambao tunatarajia uje, ndipo tuende kwenye makao ya amani ya mbinguni. Lazima kila mmoja aamue kwamba asimamie sheria za wanadamu ama aamue kushikilia sheria za nani? Za Mungu. Msomaji, Pambano Kuu ukurasa wa 381 Kiswahili.
Naam.
Tusomee hapo.
300
81 Kiswahili.
381 Kiswahili.
Anasemaje?
Anasema hivi, nimefika hapo.
Ndiyo. 381 Kiswahili.
Aya ngapi?
Aya ya kwanza.
Mwalimu?
Aya ya kwanza.
Anasema
Anasemaje? Anza sema 380 na 380 mwisho huko.
Sawa. Anasema leo kama ilivyokuwa katika zama za kale, kutangazwa kwa ukweli unaokaripia dhambi na makosa ya nyakati utachochea upinzani.
Leo ndio. Ndio. Kutafanyaje? Kukaripia ukweli. Kumbuka huyu Yohana Mbatizaji aliongea ukweli kabisa kwamba Herode umefanya uzinzi na kwa kumuoa Herodia. Kwa hiyo kwa kukasirika akamuamua amtupe gerezani. Na hapa pia huyu aliongea ukweli kwamba hili shamba ni la urithi, likachochea upinzani mkali kiasi kwamba Yezebeli akaenda kumshutumu.
Endelea msomaji haraka.
Kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake asije yakakemewa.
Ndiyo, ndiyo. Watu ambao wanachukia nuru, watu ambao wanachukia ukweli, hawapendi kufunuliwa. Ni kama mtu anapenda kutembea gizani, anaweza akatembea hata uchi, lakini mwanga ukimulika ghafla, lazima amtafute huyo nani kawasha taa, aanze kupambana naye. Kwa hiyo watu ambao wanachukia nuru, ilivyoelezwa kwenye Yohana 3:20, wanaochukia nuru ndio hawapendi kuja kwenye nuru, matendo yao sija yakafanyaje, yakawekwa wazi. Endelea msomaji.
Kadiri watu wanapoona kwamba hawawezi kushikilia msimamo wao kwa njia ya maandiko, wengi wanaamua kushikilia kwa lolote liwalo, na kwa roho ya kijicho wanashambulia tabia, mienendo ya wale ambao wanasimama kutetea ukweli usiopendwa na watu wengi.
Ndiyo. Wanafanyaje? Watu ambao wanasimama kutetea ukweli usiopendwa na wengi, wale ambao sasa wanaamua kupotosha ukweli, wanashindwa kusimamia msimamo ambao una msingi wake kwenye maandiko, wataamua kuwapotosha wale ambao wanafanyaje, wanasimamia nini? Ukweli. Tumeshuhudia hata leo Waadventista wa Sabato, kwa sababu wanashindwa kusimamia msimamo, wanaamua kuwashutumu na kushutumu tabia, mienendo za wale ambao wanazidi kusimamia ukweli na kuamua sasa kuwa hata ni maadui wao. Msomaji, nenda haya ya chini yake kabisa hapo.
Anasema watu wengi ambao hawataki kabisa kukubali neno imara la unabii watapokea bila ushahidi wa kuhoji mashtaka dhidi ya wale wanaothubutu kukemea dhambi za mitindo.
Anasemaje? Ndiyo, ndiyo.
Roho hii itaongezeka tena na tena, na Biblia inafundisha wazi kwamba wakati unakaribia ambapo sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya Mungu.
Inafundishaje? Ndiyo. Wale watafanyaje?
Kwa hiyo yeyote atakayetii amri zote za Mungu ni lazima akabiliane na adhabu kama mtenda maovu
Endelea. Ndiyo. Amina. Tunaambiwa kwamba wakati unakuja sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria za nani? Za Mungu.
za Mungu.
Kwa hiyo wale ambao wataamua kushikilia sheria za Mungu watahudumiwa kama ni watenda maovu. Kwa hiyo mashutumu kwa watu wa Mungu kwa sababu ya muungano wa serikali na kanisa. Hii ndio inaitwa sanamu ya mnyama. Madhehebu kuungana, alafu yote kwa kitu kimoja yanakuwa chini ya nani? Ya Yezebeli. Madhehebu kuungana yote kwa pamoja yanakuwa chini ya Roman Katoliki au yanakuwa chini ya kanisa la Roma, yanakuwa chini ya Papa. Alafu yote haya yanaungana na Ahabu wa leo, yanaungana na serikali za ulimwengu. Alafu kunakuwa na kanisa la dini na muungano wa serikali. Kwa hiyo wale watakaopinga ule muungano watahesabika kwanza wanapinga serikali, alafu cha pili hawamtaki nani? Hawamtaki Mungu. Msomaji, Pambano Kuu 488 Kiswahili.
Naam, naam.
Tusomee hapo aya inayosema na kisha mdanganyaji huyu, 488 Kiswahili.
Nimefika hapo mwalimu.
Ndiyo, 488 Kiswahili, soma hiyo aya inasema, inaanza na kisha mdanganyaji.
Wakati anasema wakati akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa.
Amina. Ndiyo. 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 Amina. Anasema shetani anapoonekana kwa wanadamu kama tabibu. Unajua leo shetani amevaa vazi kama ni daktari, kama ni tabibu, anaponya magonjwa, lakini yeye kimsingi ndiye anayeleta nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Anasema ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaangamizwa na kuacha ukiwa. Endelea, nini anakifanya?
Anasema hata sasa yuko kazini.
Shetani sasa hivi, sio kesho, sasa hivi yupo kazini kuleta hayo majanga, kuleta hayo magonjwa, kuleta hayo, alafu huku anajifanya yeye ndio tabibu. Endelea.
Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na dhoruba, katika vimbunga, mafuriko, tufani, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali na kwa njia maelfu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani, njaa na dhiki hufuatia.
Alafu endelea msomaji.
Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya kuambukiza.
Ndiyo. Anasema shetani anatumia teknolojia moja ya kuingiza uvundo wa vitu vilivyokufa. Anakusanya mauvundo ya vitu vilivyokufa katika hewa, alafu anasababisha watu kuangamizwa kwa magonjwa ya kuambukiza.
Na kisha anakuja akijifanya yeye ndo tabibu, lakini tumeambiwa huyu anaonekana kama tabibu, lakini yeye ndo mwangamizaji. Kwa hiyo analeta magonjwa, alafu anajifanya ana uwezo wa kutibu, alafu kwa kupitia ule uwezo anaangamiza tena. Endelea msomaji.
Majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi, tena mara kwa mara, na kuleta maafa zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Uangamiaji utakuwa kwa wote, kwa mwanadamu na mnyama.
Na wanadamu na wanyama, tunavyozidi kuona magonjwa kwa wanadamu yanaingia mpaka kwa wanyama. Ndio maana pia tunajifunza kutumia wanyama si vizuri kwa wakati huu. Endelea.
Dunia inaomboleza, inaomboleza, inazimia, watu wenye kiburi wanadhoofika.
Dunia inafanyaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Dunia nayo imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Nani ametia unajisi? Ndiyo. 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 Anasema hii sababu zote, majanga ya asili, mambo ya mafuriko, matetemeko, manini yanakuja kwa sababu ya nguvu za kishetani za kucontrol asili, za kucheza tu na asili. Halafu tunaambiwa dunia inaomboleza. Unajua wengi wanasema mambo ni kawaida yapo, lakini Mungu anasema dunia inaomboleza, inazimia kwa sababu ya makosa ya watu. Kwanza wameziasi sheria, wanadamu hawataki tena kuishi kwa kufuata amri za Mungu. Lakini kingine wamebadili nini? Amri za Mungu ambazo alisema kwamba ni za milele, watu wamezibadili.
Amri.
Na mamlaka ambayo imebadili ni hii hii ambayo inatajwa huyu Yezebeli, bibi wa mambo ya uchawi ama mwanamke kahaba, ndiye ambaye amebadili amri za Mungu. Tutajifunza kwa namna Mungu atavyotupatia muda. Lakini pia tumeonyeshwa wamelivunja agano la milele. Ukisoma Kutoka 31:15 inatajwa mpaka 17 inatajwa Sabato ni agano la milele. Watu wanapoivunja Sabato ya siku ya saba wanawekwa kwenye hatia ya kulivunja agano la milele. Endelea msomaji, tutaonyeshwa sasa shutumu gani ambalo shetani atakwenda kulileta, ndilo ambalo tutakwenda kukutana nao sisi ambao tutaamua kushikilia ukweli kama Naboth mpaka mwisho. Endelea kusoma msomaji. Anasemaje?
Anasema, na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya.
Ndio. Ndio.
Kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi
Ndio. Ndio. Amina. Tunaambiwa shetani akishaleta hayo yote atakuja kuleta mashutumu hayo juu ya wale ambao wanatunza amri za nani?
za Mungu.
Za Mungu. Na ukitaja amri za Mungu hautaiondoa Sabato kwa sababu ni amri ya nne. Kwa hiyo haya mashutumu yote yatapandikizwa kwa Waadventista wa Sabato wa kweli, wale ambao wanasimamia ukweli kama nani?
Amen.
Kama Naboth ama kama nani? Kama Yohana Mbatizaji, kama tulivyoambiwa kwenye Tumaini la Vizazi Vyote ya Kiswahili ukurasa wa 64, tumeambiwa kwamba wale ambao watasimamia ukweli, wale ambao watahusika kuandaa watu katika kuandaa watu kuja kwa Kristo mara ya pili, watafanya kazi kama aliyofanya nani? Yohana Mbatizaji.
Yohana
Kwa hiyo wale ambao watasimamia ukweli, wale ambao watashikilia ukweli, watawekwa katika mashutumu kama ya Naboth. Kwanza watahesabika wao ndio ambao wanaleta nini? Majanga. Wao pia ndio wanaleta vurugu, wao ndio wanakatisha amani, wao ndio.
majanga
Kwa hiyo mashutumu hayo yote yataletwa juu ya watu wa Mungu kwa sababu ya kupinga ajenda za kiserikali, lakini pia kwa sababu ya kupinga ajenda za muungano wa nini? Wa makanisa. Kwa hiyo moja, watahesabika wao hawamtaki Mungu kwa sababu wanakataa huu muungano, lakini ni huu muungano wa kanisa wa madhehebu umeunganishwa na Yezebeli. Na Yezebeli tumeambiwa kwanza ni mchawi, ni mzinzi, ni bibi wa uchawi, lakini pia tumeambiwa yeye anapokaa ndipo shetani alipo, na yeye si sinagogi la Mungu, ni la nani?
za shetani.
Ni la shetani. Kwa hiyo muungano wake ni wa kishetani. Kwa hiyo watu wa Mungu kupinga ni haki kutoka kwa Mungu, Naboth kukataa ni haki. Endelea msomaji.
Anasema itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja Sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa.
Anasemaje? Ndio. Ndio.
Na wale wanaoeleza madai ya amri ya nne ambayo yanaharibu heshima kwa Jumapili ni wataabishaji wa watu.
Ndio. Ndio. Anasema wale ambao sasa wataendelea kutunza Sabato, itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja Sabato ya nini? Ya Jumapili.
Lakini Jumapili si Sabato.
Amen.
Jumapili haiitwi Sabato. Jumapili inaitwa ni siku ya kwanza ya juma. Sabato ambayo Mungu anaizungumzia kwenye Kutoka 28 ni Jumamosi ambayo kwa majina ya leo. Kwa hiyo kwa wao kutunza siku ya saba ya juma ni haki. Kwa wao kutunza Sabato ya kweli haimaanishi kwamba wanamkosea Mungu. Lakini Yezebeli atakapoungana na Ahabu, na kimsingi ameshaungana, wameshaungana na Ahabu, na Yezebeli ameshaungana na watoto wake. Huku tumeambiwa Ufunuo 17:5 kwamba Yezebeli ni mama wa makahaba. Kwa hiyo akiwa mama anakuwa na nini? Na watoto.
Na watoto.
Tusomee haraka Pambano Kuu ukurasa wa 320. Tusomee tu haraka hapo ili tuambiwe pia Yezebeli sio kwamba hana watoto, anao watoto. Tuambie tu hapo watoto wake wana sifa gani?
Babeli inatajwa kuwa mama wa makahaba.
Babeli anatajwa kuwa ni mama wa makahaba. Babeli, Ufunuo 17, Ufunuo 14, Ufunuo 18. Babeli anayetajwa hapa ni mamlaka ya Papa, mamlaka ya kanisa Katoliki. Anayetajwa ni mama wa makahaba. Endelea.
Kwa hiyo mabinti zake ni lazima iwe ishara ya kuashiria makanisa yanayoshikilia na kung'ang'ania mafundisho na mapokeo yake,
Ndiyo. Mabinti zake huyu kahaba ni makanisa yote, madhehebu yanayoshikilia mafundisho yake. Huyu kwani Yezebeli ana mafundisho gani? Mambo ya kitubio kwa kutubu kwa mwanadamu, kama yeye mwenyewe pia anatubu hivyo kwa wanadamu. Lakini pia mafundisho ya Yezebeli ni ibada za Jumapili. Kwa hiyo wanaoshikilia hizi ibada za Ijumaa, wanaoshikilia hizi na mafundisho mengine yote ambayo muasisi wake ni yeye, wanatajwa ni binti wa nani? Wa mama wa makahaba, ni binti wa Babeli, binti wa Yezebeli. Endelea.
na kufuata mfano wake wa kuacha ukweli na ukubali wa Mungu ili kufanya muungano potofu na ulimwengu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Anasema tabia ya Yezebeli ni kuuacha ukweli, alafu anafanya muungano potofu na ulimwengu, kama alichokifanya hapa. Aliuacha ukweli akaungana na ulimwengu ambao ulikuwa ni Ahabu. Serikali hazina muda wa dini, akaungana nazo, alafu akaenda kuwatesa wale wanaosimamia ukweli. Huyu ndio tabia ya Yezebeli. Endelea.
Ujumbe wa Ufunuo 14 unaotangaza anguko la Babeli ni lazima ulenge madhehebu ya dini ambayo mwanzoni yalikuwa safi na sasa yameharibika.
Ndiyo, ndiyo, Ndiyo,
Kwa vile ujumbe huu unafuata onyo la hukumu, ni lazima utolewe katika siku za mwisho.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo hauwezi kulihusu kanisa la Romani peke yake, kwa maana kanisa limekuwa katika hali ya kuanguka kwa karne nyingi.
ehe, Anasema huu ujumbe wa onyo la Babeli wa kuanguka hautalihusu kanisa la Roma peke yake, litahusu madhehebu yote ambayo mwanzoni yalikuwa safi, lakini baadaye yakafuata mfano wa nani? Wa Roma, yakafuata mfano wa mama yao ambaye ni mama wa makahaba, yakafuata mfano wa mama yao kwa kuacha ukweli na kuungana, kuchukua muungano potofu na nani?
Roma.
Na ulimwengu. Kwa hiyo anguko linalotajwa kwa Ufunuo 14 litahusu madhehebu yote, litahusu wa SDA pia leo ambao hawataki kutumia hilo jina, lakini saa itafika na wenyewe kwa dalili zinavyoonyesha hata leo inaonyesha ishara hata dhehebu hili ambalo ni SDA lililokuwa likishikilia usafi linafanya muungano potofu na nani? Na ulimwengu, linafanya muungano potofu na Yezebeli, linafanya muungano potofu na mamlaka ya Papa wa kuacha ukweli na kusimamisha uongo. Kwa hiyo hilo tangazo la kuanguka na lenyewe pia litahusika, kwa sababu limeuacha ukweli kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo tunapoenda katika jaribu la mwisho, tutaenda kushutumiwa watu wa Mungu, tutaenda kushutumiwa kwamba tunapinga serikali, tutaenda kushutumiwa kwamba tunapinga Mungu. Kwa sababu gani? Sheria za serikali tumeambiwa zitapingana kabisa na sheria za nani?
Na Mungu.
Za Mungu, na kila mwanadamu ataamua. Hakuna mwanadamu ambaye hatajaribiwa isipokuwa wale ambao kwa sasa hivi wameshakufa. Lakini wale ambao tunaishi katika kizazi hiki cha mwisho, ni lazima tujaribiwe, lazima tuamue kwamba tuchague amri za Mungu ama amri za nani? Za mwanadamu. Lakini Mungu katika wakati huo, watu wa Mungu watapitishwa katika magereza. Inatajwa pia katika kitabu cha Ufunuo 2:10. Watu wa Mungu wataingizwa magerezani, watu wa Mungu wataingizwa katika mateso, wataingizwa katika njaa. Kwa sababu gani? Watazuiliwa kuuza na nini na kununua. Kwa hiyo watapitia mateso, lakini Mungu hahitaji sisi tufanyeje? Tukate tamaa. Wale ambao watasimamia ukweli kama Nabothi, wale ambao wataamua kushikilia msimamo wa urithi wa baba zetu, wale ambao watashikilia imani za baba zetu, hawahitaji kukata tamaa.
Amen.
Msomaji, tusomee kitabu cha Isaya 49.
Amen.
Kitabu cha Isaya 49.
Kitabu ni cha Isaya
49.
fungu la ngapi?
Nenda fungu la 14. Anasemaje?
Fungu la 14, Biblia inasema
Mungu anatuambiaje wale ambao watasimamia ukweli? Mungu hahitaji sisi tukate tamaa. Nenda katika kipindi hicho kikali ambacho tutakutana nacho.
Bali Sayuni alisema,
Sayuni alisema, Sayuni anayetajwa sasa, Sayuni ni kinyume cha nani? Cha Yezebeli. Yezebeli tumeambiwa yeye ni kahaba, lakini Sayuni katika kitabu cha Korinto wa pili 11 fungu la 2 anatajwa ni bikira safi. Ufunuo 14:1-4 anatajwa ni bikira safi. Huyu anamfuata mwanakondoo kila aendako. Sayuni ni kanisa la Mungu. Amesemaje Sayuni katika kipindi hicho cha taabu kali, cha kusulubishwa, cha kupitisha magerezani, cha kuhukumiwa, kumkufuru sijui serikali na kufanyaje? Kwa hiyo majaribu yatakuwa mengi mno, dhiki zitakuwa nyingi. Sayuni anasemaje?
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha,
Alisemaje? Sayuni alisema Mungu ameniacha, lakini ndiyo.
Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Ndiyo.
Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Ndiyo. Mungu anasema, Sayuni alisema kwamba Bwana wangu ameniacha, Mungu amenisahau. Lakini Mungu anauliza, je, mwanamke aweza kumsahau mwana wa tumbo lake mwenyewe asimhurumie? Hawa wanaweza kufanyaje?
Kusahau.
Wanawasahau. Tena ukisoma vitabu vingine, Yeremia 19 fungu la 9 inataja pia watu sio kuwasahau tu watoto, lakini wakati riziki itakapokuwa kali, watawala si kuwasahau tu. Kwa hiyo hao wanasahau, lakini Mungu anasemaje? Mimi sitakusahau wewe. Kwa sababu gani? Sababu
Anasema, tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
ndiyo anasema Mungu ametuchora, amechora majina ya kila mwanadamu, amechora majina ya kila yule anayesimamia ukweli katika vitanga vyake. Vitanga vituchora wapi? Pale msalabani. Kwa hiyo watu wa Mungu, ingawa tutapitia taabu, ingawa tutapitia dhuruba, ingawa tutashutumiwa kuuawa, ingawa tutashutumiwa kwamba tunakufuru serikali, lakini hatuhitaji kufanyaje? Hatuhitaji kukata tamaa, hatuhitaji kuachia ukweli, hatuhitaji kumkubalia Ahabu achukue shamba. Ni afadhali turuhusiwe kufanyaje? Ni afadhali uwe mwaminifu hata kufa. Mungu anaahidi na Yesu anaahidi kwamba atatupatia nini? Taji ya uzima.
Taji ya uzima.
Ahadi ya Mungu kwa watu wake. Tutajie kitabu cha Isaya 25 fungu la 4. Hiyo ndipo tutafungia hapo.
Isaya 25 mstari wa 4, Biblia inasema, maana umekuwa ngome ya maskini,
Anasemaje? Anasemaje? Mungu atakuwa ngome kwa maskini. Ngome ya masikini. Mungu atakuwa ngome ya masikini. Wale ambao Yesu alisema heri walio masikini wa roho, Mungu atakuwa ngome yao. Anasemaje tena?
ngome ya mhitaji katika dhiki yake,
Wale ambao Mungu ataruhusu waingie katika dhiki, Mungu atakuwa ngome yao ya kuwalinda. Anaendelea kusemaje?
mahali pa kukimbilia wakati wa tufani,
Tutakimbilia kwa Mungu wakati wa tufani inapokuja, tufani ambapo italeta dhoruba nyingi na mateso, tutakimbilia kwa Mungu. Anaendelea kusemaje?
kivuli wakati wa hari.
Tutapitia kipindi ambacho hata jua litaruhusiwa kupiga sana na mvua zitazuiliwa, lakini Mungu atakuwa kivuli kwa wale ambao watakuwa katika kipindi hicho, wale ambao watashikilia ukweli hata mwisho. Anaendelea kusemaje?
Wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta.
Ndiyo. Amina. Tunaambiwa watu wanaotisha ni nani? Anatisha ni huyu Yezebeli. Aliambiwa, alitoa tamko kwamba msimamisheni, wekeni mashuhuda wa uongo wamuue, kwa sababu amemtukana mfalme, amemtukana Mungu, lakini ni uongo. Kwa hiyo kipindi hicho Mungu anasema kama watu watishao watatutisha, wataleta dhoruba nyingi, Mungu atakuwa kimbilio kwetu.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, ninatumaini ya kwamba tumebarikiwa na Mungu azidi kutubariki, azidi kutuimarisha.
Amen. Amen.
Hakuna kuachilia ukweli, upinzani utazidi kuendelea na tunahitaji kupaza sauti.
Amen. Amen.
Hatuhitaji kucompromise uongo ili tumruhusu Yezebeli, kama ambavyo watu, kama ambavyo viongozi hata wa makanisa, viongozi wa madhehebu, kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya kuogopa maisha yao, wanaruhusu Yezebeli aingize sera zake kwenye kanisa.
Amen.
Lakini watu wa Mungu Kwa kadiri atakavyotujalia nguvu, hatuhitaji kukata tamaa, tunahitaji kusonga mbele kwa ujasiri, kuizungumza kweli kama ilivyo.
Amen.
Basi Mungu akubariki.
Amen.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asubuhi ya leo umezungumza nasi tena na mioyo yetu imeinuliwa juu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunahitaji sana katika wakati huu, tunakuhitaji sana wewe utusaidie. Tutaingia katika jaribu zito, lakini Baba umetuahidi kama tutakushikilia tutashinda. Tutapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini kwa sababu wewe utakuwa pamoja nasi Baba, hatuna sababu ya kuogopa.
Amen.
Msaidie msikilizaji wako, msaidie mtazamaji wako, mpatie nguvu na ujasiri wa kujiweka tayari, mpatie nguvu na ujasiri wa kuendelea kusimamia ukweli mpaka mwisho.
Amen.
Shetani ataleta vitisho vingi sana, atatutisha hata magerezani, hata atatutisha hata taabu nyingi na vifungo, lakini Baba tunahitaji neema yako, tupatie nguvu Baba.
Amen.
Wewe ndiye ambaye utaweza kutusaidia, wewe ndiye ambaye utaweza kutupatia nguvu ya kuweza kusimama imara mpaka mwisho. Ni tumaini letu ya kwamba malaika zako hata sasa wapo pamoja nasi katika Sabato ya leo, na tunakusihi Baba uzidi kuzungumza nasi, uzidi kutusaidia kujiandaa na kujiweka tayari katika nyakati hii za mwisho.
Amen.
Asante Baba kwa sababu umetusikia, na asante kwa sababu yote hayo utayatenda, sio kama tupendavyo sisi, bali mapenzi yako yatimizwe, kwani tumeomba kupitia jina la Kristo Bwana yetu. Amina.
Amen.